Bwana bwana, da jana leo kesho pia ni siku na mwezi ambao nafikiri tuna celebrate mfanano wa kuzaliwa kwa mrembo kipenzi pia cha Watanzania, yanaitwa Beautiful Baby Hamisa Mobetto. Humu ndani kuna mengi ambayo utayafahamu, pia miaka ambayo ameifikisha sasa hivi rasmi kabisa, huenda unatamani kufahamu Hamisa Mobetto sasa hii anakamilisha miaka mingapi, lakini pia Tanasha Donna naona amefanya pia baraka zake kwenda kwa Hamisa Mobetto, moja kati ya roho ya kizungu kabisa ambayo yuko nayo Hamisa Mobetto pamoja na Tanasha Donna, wanawake ambao wamewahi kuishia mwanaume mmoja na bado anaonyesha love ya kutosha. Hamisa amewahi kutujuza pia kwamba Zari anaonyeshaga roho ya peke yake, ndio maana wao hawawezagi kuongea naye. Sijui inaeleweka pia kwenye hili oi. Kwa niaba ya Hot Chamber, happy birthday Hamisa Mobetto. Hongera sana kwa kuupigia mwingi, pia Mwenyezi Mungu akujalie pia katika mahitaji yako, au vipi bwana? Wewe pia unaruhusiwa sasa hivi kunaandikia ujumbe wako na kumtakia kila la heri beautiful baby Hamisa Mobetto kwa siku yake hii hapa muhimu ya kuzaliwa. Anaitwa mamake na Dylan pia. Moja kati ya story ambazo Hamisa Mobetto amevuka nazo kwenye siku yake hii hapa ya kuzaliwa basi bwana ni pamoja na skendo ya mwanae Dylan, ambapo yameibuka mengi sana hapa katikati, tukitajiwa pia kwamba eti mtoto huyu bwana aisee. Haya bwana, watu wanasema babake bwana ni Billnass, na hiyo ndio imekuwa story mbaya Hamisa Mobetto kuvuka nayo kwenye hii siku yake muhimu ya kuzaliwa. Najua naitazama Hot Chamber mara nyingi, so utakuwa unanielewa pia ni kitu gani ambayo mimi naimaanisha sahihi hapa. Sasa bwana, nikurudishe kwenye mengi ambayo unatakiwa kuyafahamu siku hii hapa muhimu kutokea kwa Mobetto Hamisa mwenyewe, ambapo leo hii kuanzia jana ambapo ndio siku kabisa ambayo Hamisa bwana alidondoka duniani, yani ni mfanano wa siku ambayo Hamisa alizaliwa na akaweza pia kuiona hii hapa dunia, beautiful baby wetu kutokea hapa Bongo Tanzania. E bana, Hamisa Mobetto amewishiwa siku yake muhimu ya kuzaliwa wishes kibao kutokea kwa watu ambao pia huenda watu wengi walikuwa hawategemei. Najua pia kwa Tanasha huenda wengi mlitegemea, kwa sababu Tanasha na Hamisa wamekuwa na ukaribu kiasi hicho. Sasa maajabu ni itakuwaje kwaje kama Zari the Boss Lady ataposti kwenye ukurasa wake Instagram na kumtakia Hamisa Mobetto eti siku muhimu ya kuzaliwa akiwa anamtakia kila la heri. Bwana bwana, nafikiri hapo itakuwa ni vita ya tatu ya dunia kama nitakuwa sikosei, kama itatokea, lakini kwa sababu unaambiwa pia kwamba Hamisa alikuwa sababu kubwa kwa asilimia kama 70 hivi ambazo zilipelekea Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady wao mpaka leo kila mtu anaishi peke yake, wanaendelea kulea watoto tu, yani ile uzazi wenza. Sasa just imagine, inawezekana kweli? E bana, Tanasha Donna kutokea +254 Kenya ameshare picha ya Hamisa Mobetto kupitia Instagram yake, Insta story, amemtakia kila la heri na kumwandikia maneno fulani mazuri ambayo time ikiniruhusu pia nitapita nayo. Lakini pia beautiful baby mwingine Tanzania sweetheart, binti lialia kipenzi cha Watanzania, anaitwa Wema Sepetu Abraham, moja kati ya wanawake ambao wamekuwa anatajwa kwamba eti Hamisa amekuwa akimtamanisha sana Wema, sijui inaeleweka pia yani. Hamisa amekuwa kama ni kikwazo kwa Wema kwa sababu kuna time watu walikuwa wanasema nyota ya Wema ameichukua Hamisa. Kuna time pia Wema ameikujibu kwamba Hamisa ni mtoto mdogo sana kwake, hawezi kabisa kuchukua nyota yake, kila kitu kina muda wake. Lakini pia hiyo time alikuja pia Irene Uwoya tukaambiwa hivyo. So kwa Hamisa pia ilikuwa kama ni story fulani hivi kubwa heavy, ambapo watu walidai hivyo kwamba bwana Hamisa amechukua nyota ya Wema, na watu wakaamini pia kwamba Wema hawezi kupiga story kabisa na Hamisa Mobetto. Sasa kumbe nini, ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa Madam Wema Sepetu Abraham Tanzania sweetheart, binti lialia kipenzi cha Watanzania, ameposti picha ya Hamisa Mobetto akimtakia kila la heri kwenye siku yake muhimu hapa ya kuzaliwa, ikiwa ni moja kati ya mshangao mkubwa kwa wabongo, au vipi? Watu wanajiuliza imewezekanaje, wezekanaje hii Wema, mbona uzungu umekuzidi eh? Basi mimi nikujuze tu kwamba kama ulikuwa ufahamu, Wema Sepetu hajai kuwa na matatizo kabisa na Hamisa Mobetto. Kumekuwa ni maneno tu ambayo watu wanazusha na nini, ni ushindani tu wa wabongo. Yani hivi vitu vinaanzia Instagram tu, watu wanakushindanisha na fulani. So amefanya hivyo na Hamisa amechukua ile picha pia ameweza kuishare kwenye Instagram yake, ile wishes ya Madam Wema kupitia Instagram yake pale, akionyesha pia ku appreciate kile ambacho kimefanyika na Wema Sepetu. Mimi nafikiri imekaa poa sana hii. Yani mimi niseme tu kwamba Wema ameupigia mwingi afu ameonyesha ukomavu.
Ile kinoma noma. Bwana Hamisa Mobetto amefikisha miaka 27. Sasa hivi mwaka huu hapa ametimiza miaka 27. So anza kucalculate sasa hivi mwakani atakuwa na miaka 28. Tanzania Wema Sweetheart nafikiri ana miaka kama 32 hivi mpaka sasa hivi, au vipi? Mimi naitwa Samba, endelea kuitazama hii hapa inaitwa Hot Chamber. Baadaye baadaye hivi nitakuwa nimerudi, afu tutaendelea kushare love, au vipi bwana? Mtakie Hamisa Mobetto sasa hivi kupitia Hot Chamber kila la heri kwenye siku yake muhimu.
Touch of Rich Star.